Makofi kwa ajili ya Bishop Edward Kalinga.
Bishop Edward A. Kalinga ni mishonari wa siku nyingi, ameweza kumhubiri Yesu katika mazingira magumu na kupata matokeo makubwa, na hivyo anastahili kupata tuzo hii.
Ongeza makofi kwake. Anayefuata ni Bishop Charles Mwava Mwaluvanda.
Bishop Charles Mwamba Mwaluvanda ni mhubiri wa siku nyingi, amefanya kazi ya mishonari uchungaji kwa mafanikio makubwa, na hivyo anastahili kupata tuzo hii.
Anayefuata anaitwa Bishop Nason Ngoi Ngoi.
Ezekiel Mwankeja ni mhubiri aliyefanya kazi ya Mungu kwa juhudi kubwa, kwa weledi na kusababisha mafanikio makubwa sana katika kazi ya Mungu ndani ya nchi, na hivyo anastahili kupata tuzo hii.
Anayefuata ajiandae sasa ni Bishop Evans Lucas Chande.
Inamtunuku Bishop Dr. Joyce Ndalima tuzo ya utendaji uliotukuka kama mhubiri wa kimataifa ambaye kwa kiwango kikubwa na kinachoaminika ameweza kuwaleta watu wengi wa Yesu. Anapata tuzo hii pamoja tuzo ya shahada pamoja na tuzo nyingine yenye muonekano huu kwa wakati mmoja.
Makofi, makofi kwake.
Pastor Beatrice M. Ndalima ni mchungaji wa siku nyingi. Kupitia taaluma yake ya elimu ya ualimu ametoa mchango mkubwa katika Wizara ya Elimu, amefundisha na amefanya kazi ya Mungu ndani na nje ya nchi, hususan nchini Marekani ambako amefanya kazi iliyoliwakilisha taifa na kuleta heshima kubwa na mafanikio makubwa ya kazi ya Mungu. Hivyo anastahili kupata tuzo hii.
Ongeza makofi kwake.
Beatrice anapata tuzo ya cheti na anapata tuzo nyingine kama hii ambayo ni glass award.
Anayefuata ni Pastor Namsie Charles Kiashama.
Rose Kazimoto ni mchungaji mwenye mchango mkubwa aliyefanya kazi ya Mungu kwa mali zake, kwa kujitolea na kwa kuhubiri Injili, kulea na kuleta mafanikio makubwa sana katika kazi ya Mungu. Hivyo anastahili kupata tuzo hii.
Ongeza makofi kwa ajili ya Rose Kazimoto. Haleluya, haleluya.
Kalinga amefanya kazi ya umishonari kwa miaka mingi na kwa mafanikio makubwa, na hivyo anastahili kupata tuzo hii.
Ongeza makofi kwa Pastor Christina. Wanawake mpo. Anayefuata anaitwa Prophet John Simon Kiashama.